Wewe unadangadanga huko, hata unacholeta hapa mimi sikioni. Unachoniletea nakijua kitu unachokileta.
Wewe mmetoka mlikotoka huko mnakuja kwamba sisi tunataka tununue nyumba, tufanye maboresho. Aliyewaambia kwamba sisi tunataka maboresho ya nyumba ni nani?
Kwa sababu haiwezekani mimi kama kweli wewe ungekuwa unanipenda mimi, wewe usingeruhusu mimi nitembee na mwanaume mwingine. Tena unalizika kabisa mimi niende nikalale na wanaume wengine kwa sababu ya kukuhudumia wewe.
Kwa hiyo sihitaji kubishana na wewe.
Nyie dokumenti hamna, ushahidi hamna. Nyie ndio matapeli nyie. Nitapiga simu polisi mimi.
Naomba muonyeshe.
Ana kiongea wachawi hawa. Mimi sio mwanamke mchawi. Yaani huyu toka huyu tukamsababisha mama mpaka kauza nyumba huyu. Mimi natapatapa natakata mama kaamua kumbeba mpaka dadangu kaondoka naye. Mimi nibaki kama bakuli nini? Tete kijiko mimi nikulie. Yaani mwanamke bado ukae chini upange naye maisha, mnafanyaje? Nyumba imeuzwa, mme wangu tukajenge wapi, tukapange wapi? Je, kwanza kwa mimi nimekuchoka, mimi nimekuchoka, mshenzi nini wewe? Akulindete wewe. Kidevu cha kuku, kenge wewe. Na natoka afu sirudi tena hapa. Shenzi wewe. Oye. Oye, oye. Mbona kasi sielewi?
Uelewi nini? Usichokelewa hapa kitu gani?
Ah, nahisi kama picha la kivita. Nipe simu yangu.
Wewe unaweza kununua hii simu?
Ha?
Unajua bei yake hii simu?
Ah, hii simu kwani natumia nani? Wewe mimi?
Wewe. Sikiliza. Sihitaji kupigizana kelele na wewe.
Huyo usinichanganye. Hebu usinitibue kabisa. Usitibue maruani yangu. Nipe simu yangu.
Nisikilize kwa makini.
Nipe simu yangu.
Yaani leo sihitaji kupigizana kelele na wewe. Wala sitaki kuongea jambo lolote kiwema na wewe. Sawa? Yaani mpaka kuna muda nahisi kichwa kinataka kupasuka. Kwa sababu ya mtu mmoja.
Nipe simu yangu.
Na nishachoka kukulea.
Eh, nipe simu yangu.
Unajua unanifurahisha, nisikilize kwa makini. Kama unajua kuna kitu ambacho nimekununulia mimi. Sawa? Chochote hata kama ingekuwa nguo ya ndani. Toa.
Nataka simu yangu.
Hujui bei ya hii simu.
Ulikuwa unatumia mimi?
Faster. Usinichopolee mimacho.
Wewe si ulikuwa unanipenda. Wewe.
Ah, kwa leo shati. Fanya haraka.
Unajua unanionea. Unajua unanionea mimi mwanaume.
Hivyo ungekuwa mwanaume ungekula nusu nikana na wanaume wengine huko.
Aya.
Fanya haraka, fanya haraka. Tena usinitumbulie mimacho. Tunaongea maneno mengi. Ah, toka.
Oya, nipe tu simu yangu.
Wewe unajua bei yake?
Nipe tu simu yangu.
Nyo.
Nipe simu yangu.
Wewe.
Nipe simu yangu sasa.
Wewe. Kaa mbali na mimi.
Wewe nipe simu yangu ujue.
Kaa mbali na mimi.
Nipe simu yangu ujue. Hivi unarudi utaki mke wangu au? Wewe. Au nipe simu yangu. Nipe simu yangu.
Nimekuita hapa mwanangu. Si unamjua yule mtoto wangu Mataka?
Kijana wako Mataka.
Eh, Mataka.
Namfahamu.
Ehe. Basi naomba umfuatilie fuatilie mpaka umpate. Ukishampata mdanganya kitu kimoja. Mwambie kuna mama mmoja anatafuta mfanyakazi ili nimpate tu. Usimwambie namtaka mimi. Nataka mlete.
Sawa. Atakuja tu, usiwaze bi mkubwa. Nitamleta hadi hapa.
Kweli?
Kweli?
Haya.
Sawa.
Fanya hivyo.
Mama. Mama wangu.
Mm?
Mamangu.
Mm.
Sasa mbona nakuita usikii jamani?
Simaitika jamani. Sio nataka nini wewe?
Haya bwana, sawa. Lakini Samahani kwa hiki ambacho nitaongea na wewe muda huu.
Bila samahani.
Mama, unajua sisi kwa sasa hivi tunaishi maisha mazuri sana. Yaani tunalala sehemu nzuri, tunakula tunachokihitaji. Yaani sio niseme kitu gani, tunamshukuru Mungu. Lakini mama, kaka, umeamua kumwacha kabisa kaka ateseke mama.
Sijamtelekeza kaka yako. Nimemwacha pale ajifunze maisha. Wewe unasema nimemtelekeza, sijamtelekeza kama. Nimemwacha ajifunze maisha.
Mama, tambua umeuza ile nyumba. Na umeuza si tukiwa mle mle ndani. Umenichukua mimi tumeondoka. Haya sawa. Kaka umemwacha mle mle ndani bila kumpa taarifa yoyote. Haya fikiria sasa. Wale walionunua ile nyumba wakija kumtoa mkuku mle ndani, ataenda kuishi wapi mama? Mama, hebu kuwa na huruma mama.
Kwani wewe nikuulize kitu kimoja. Yule si mtoto wa kiume? Wewe si mtoto wa kike? Atajua yeye kwa kwenda. Kwa sababu kujifunza maisha ni kujifunza tabia, vitendo, maisha na kila kitu. Hilo toa shaka. Yule ni mtoto wa kiume.
Sawa basi, kama mama, kama unatupenda, mimi naomba ukamchukue kaka mama, atakuwa kashajifunza. Yaani kwa kipindi hiki ambacho umemwacha, nina imani atakuwa hata akili imeingia.
Tatizo sio kujifunza. Tatizo ajue maisha. Sijui umenielewa? Awe na maisha yake mwenyewe. Atakuja kuwa na familia. Nani atakayemsaidia familia yake? Hilo wewe usijali. Sijakukataa wewe sio mtoto wangu. Sijamkataa yule sio mtoto wangu. Isipokuwa nishakueleza kakaako mwache ajifunze maisha yake. Ajitunze mwenyewe, ajihudumie mwenyewe pamoja na familia yake. Katika maisha usimwegemee mtu hata siku moja. Mimi kuna kesho na kesho kutwa. Naweza nikatoweka. Sijui unalitambua hilo mwanangu?
Na kuomba mama yangu, watu wenyewe tuko wawili tu kweli mama. Mito yangu ndo hayo.
Mwanangu, labda hujanielewa kitu. Yule hajanikosea mimi. Kwani tuligombana? Kuna vitu vingi nimemwandalia. Kwa sababu watoto wangu wawili tu. Hivi nikifa mimi bu, hii nyumba anachukua nani? Sio na kaka. Ah?
Mama, unajua damu nzito kuliko maji.
Sana.
Haya mama, asante lakini kama nimekuweza unisamehe.
Nimefurahi. Asante.
Na pazuri hapa.
Pazuri kabisa, mimi unapaona.
Ah. Ni pazuri. Mbona safu namna hii? Uko bomba.
Kweli kabisa.
Sasa hujaniambia lakini kazi gani? Maana umenichukua tu umeniambia unakuja kunileta kwenye kazi. Kazi gani?
Akija mwenyewe atakuelekeza.
Eh?
Mimi niambia hivi nitafute kijana wa kazi.
Ah.
Kuna mwanangu siona kazi yani.
Eh.
Nimekuleta hapa.
Ah. Ile yenyewe kuungaunga huku mwanangu mambo magumu babu. Hey, wewe sikiliza kazi inayokuja hapa.
Subiri sana kuja sasa.
Ah, si mwanangu hapa mwanangu. Pazuri.
Nzuri. Tulia tulia basi mwanangu. No, tuje kukakuja kitu cha watu hapa.
Eh. Ngoja nitulie mwanangu.
Kaa vizuri sasa kujiachia.
Eh. Sijakaja bosi hapa. Eh?
Kama bwana shusha bwana.
Ngoja sasa naika hivi.
Kaa vizuri bwana, unakaje hivyo? Akija anza kagairisha bwana.
Eh.
Sema vijana wenyewe mtundu mtundu, tulia basi.
Hapa.
Usielewe.
Ama shimisha. Oya.
Tutawasiliana.
Nini sasa? Unaenda wapi?
Yaani mwanangu, unajua sile kitu ulichonifanyia?
Tulia kwanza. Tulia. Utaongea naye yule pale kwa mwenyewe.
Ujambo mwanangu?
Sijambo mashikamoo.
Marhaba. Karibu mwanangu. Jisikie huko nyumbani. Hapa ndo nyumbani kwako. Maisha yanaendeleaje mwanangu huko unakoishi? Maana nataka nijue.
Mama, kitu ulichokifanya ni cha uaji sana. Mama, haiwezekani mama ukauza nyumba afu unajua mimi niko ndani afu utoe taarifa yoyote. Maana yake nini? Mama, umenikosea mama. Umenikosea sana nakwambia.
Nilikuwa nataka ujifunze. Uwe na maisha yako. Hayo ndio nilikuwa nayataka mimi. Hakuna kingine. Kwa hiyo sasa hivi unaendelea na nini huko unakoishi?
Sawa? Kwa sababu muona umefanya uko sahihi sana, sawa? Ndio maana ukaamua kutoroka na dadangu na kuniacha mimi pale, sawa? Mimi nikaendelea na maisha yangu ya kawaida kama kawaida. Kwa hiyo sasa hivi nina mji wangu, naishi maisha yangu mwenyewe, nina chumba changu mwenyewe. Kwa nafanya maisha yangu sasa hizi. Wala siwezi kuhangaika na mtu. Na kama ulitegemea mama kabisa kwamba mimi nitaathirika au nitadondoka chini, yaani ndio kwanza mamangu ameniongezea mwanga na kunipa nguvu na power kufanya kazi juhudi zingine.
Usijali mwanangu, nilikuwa nafanya hivyo kwa kutaka wewe ujitegemee, uwe na maisha yako, upambane. Wewe ni mtoto wa kiume, uwe na kwako, uwe na kila kitu, na ujikizi katika matatizo yako yote wewe mwenyewe, sio uombe kwa mama, sio mtegemee bibi, sio mtegemee mjomba, sio shangazi. Hapana, sikuwa na madhumuni ya kukutupa. Narudia mara mbili na mara mbili. Kukuacha pale ni kutaka wewe ufunuke katika akili yako, upambane kimaisha, ujue utakapopata mwenzio ukamweka ndani utategemea nani? Baba wa familia lazima apambane, matatizo yake amalize mwenyewe. Mimi kesho naanguka, utategemea wapi? Yaani nimefurahi sana, karibu sana nyumbani, hapa ni kwako.
Sawa, nimekuelewa, hamna shida. Naweza nikaondoka.
Hiari yako kutoka, kubaki, hapa ni kwako. Kuna chumba nimekuandalia pale, ukifika uje ukae pamoja na dada yako, mtakuwepo hapa, hakuna shida.
Mimi siwezi kubaki hapa kwa sababu nina mji wangu, nina maisha yangu. Na kama nyumbani nimeshapajua. Sawa, nimeuelewa. Na mimi yote yaliyotokea nyuma mama, mimi nimeshakusamehe. Lakini ujue wazi kwamba mama ulinikera sana. Yaani kitendo ulichokifanya sio kizuri.
Hivyo ndio nilivyokuwa nataka, hakuna kingine.
Sawa, nimekuelewa mama. Mimi nashukuru. Nashukuru pia kupafahamu hapa nyumbani na nashukuru pia. Sijui dadangu yuko wapi.
Dada yako katoka kidogo.
Sawa mama, basi nashukuru kwa hilo.
Lakini nisamehe kwa yote lakini.
Ah, yameshaisha mama, mimi nishakusamea.
Kweli mwanangu eh?
Yameshaisha mama.
Okay, asante.
Uwe na amani.
Haya.
Mbwa bye.
Haya.
Hey.
Hey, kaka jamani.
Vipi wao?
Hey. Hey.
Nimeamua kuja leo lakini mmenifanyia surprise sana mjomba.
Kwa nini?
Mimi sikutegemea na nilichokikuta humu ndani.
Nimefurahi kuona.
Yaani mimi sio kama nimefurahi, mimi nimemiss ugomvi wetu.
Twende basi ndani.
Ah, mimi ndio nimetoka ndani, mimi naondoka na wahi sehemu. Kwa nitakuja siku nyingine.
Kwa nini sasa? Mimi najua kaka umekuja tukae wote.
Ah, sawa.
Ona nyumba kubwa hivi kaka.
Sawa, kwa sababu nimeshapajua huku, yaani vizuri nishapajua nyumbani. Kuna sehemu mimi nawahi kwa sababu nilikuja tu mara moja na wakati nimeletwa hapa sikutegemea, yaani kama surprise tu nimeletewa.
Ba twende tukaongee.
Ah, nyumbani ndani ndio nimetoka huko.
Sasa mimi hatujaongea jamani kweli.
Ah, sasa mimi ndio nimetoka ndani, kuna sehemu nawahi mara moja. Kwa nadhani nitakuja hata siku nyingine, sio mbaya. Sasa mnakaa kwenye mjengo mkubwa nini? Maisha laini, shavu natoka shavu dodo hiyo.
Bila wewe kaka, aka.
Ah, mimi nitakuja. Mimi najua ulichomisi kitu kimoja, ugomvi. Na hicho ndio ulichokimisi wewe.
Jamani, kwa hiyo
Kwa hiyo nitakuja, hata usijali wala nini. Nitakuja dadangu. Kuwa na amani dadangu, au sio? Kuna sehemu mimi nawahi bwana, nitakuja.
hata sijapenda.
Hamna, nitawahi, nitakuja. Niamini basi.
Kwa hiyo kaita kidogo.
Hamna, nitakuja kesho.